Wanaharakati wa haki za kibinadamu Muhuri wameshutumu kile wanachodai ni mwingilio wa kisiasa katika swala tata la ardhi katika eneo la Pwani. Kwa sasa wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na waziri wa ardhi Charity Ngilu kuhakikisha kuwa juhudi zao za kutoa hati miliki za ardhi zinalenga kuwafaidi wote walioathiriwa na ukosefu wa ardhi na wasitumie swala hilo katika kutafuta sifa za kisiasa. John Juma anatujuza zaidi kutoka Mombasa.
Ubomozi mwingine wa ua unaozingira ardhi inayodaiwa kumilikiwa kiharamu na mabwenyenye. Umiliki haramu uliochangia kubomolewa kwa nyumba za walimu wakuu wa shule hii.
Hii nyumba ni kifusi tunakanyaga. Nyumba ya yule mwalimu mkuu na naibu wake zilibomolewa na wale mabwenyenye. Unaona, kwa hivyo ile tayari imeleta hali ya taharuki katika wanafunzi na hata katika ile wale members of staff.
Na sasa wanaharakati wanasisitiza sharti takriban ekari hizi mbili za ardhi katikati ya mji wa Mombasa zirejeshewe shule. Maadamu serikali ya Jubilee imeshatangaza nia ya kuwapa waathiriwa wa migogoro ya ardhi Pwani hati miliki,
Before they issue these title deeds, first take them back the land that belong to the public. These are the land which are the most important thing for the public today.
wanaharakati wanashauri swala hilo lisitumike kama chambo kisiasa au kufumba wakazi macho wasahau ardhi za umma zinazomilikiwa na wachache kwa njia ya unyakuzi au njia nyinginezo haramu.
Ngilu and Ruto and the president, they are politicizing, clearly politicizing by issuing these title deeds to coastal people.
Japo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwasili Pwani kukabidhi baadhi ya watu hati miliki zao, vyuo na skuli za umma, mfano shule ya wasichana Mbaraki, ambapo nimesimama katika uwanja unaodaiwa kuwa wao walakini umenyakuliwa na mabwenyenye. Je, watapokea hati miliki? John Juma, KTN, Mombasa.